Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena ili niweze kuwapakulia na kuwamegea yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante kwa hiyo support ambayo mnazidi kutupea. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Mtazamaji, mkanganyiko, mchanganyiko, confusion inazidi kugubika taifa la Kenya baada ya walimu wa shule za sekondari kuanza mgomo. Walimu wa shule za msingi wao waliweza kumaliza mgomo wao, waliweza kusema kwamba hawagomi, lakini as we speak ni wanafunzi wachache ambao wanaenda shuleni. Hata walimu wa shule za msingi wanaenda shuleni wakiwa wanaogopa kwamba huenda wenzao wa shule za sekondari wakashambulia shuleni wakawatwanga, kwa sababu wanapaswa kuweza kugoma kwa pamoja, sio eti wao wanajitenga. Na serikali ya Bwana Ruto inaonekana kwamba haipo tayari kuweza kushughulikia swala la walimu ili waweze kurudi shuleni. Na walimu wameweza kutangaza kwamba hawataweza kurejea darasani mpaka kipindi ambapo wataweza kuona kwamba serikali imeweza kuwaongeza nyongeza ya hela. Hii leo siku ya Ijumanne tarehe 27 mwezi ni wa 8 mwaka 2024, serikali kupitia kwa tume ya kuwaajiri walimu, tume ya Teachers Service Commission, waliweza kuenda mahakamani katika mahakama ya wafanyakazi, nikimaanisha Labor Court, mahala ambapo waliweza kushtaki walimu na serikali, yani na mahakama ikaweza kuamua kwamba mgomo wa walimu uweze kusitishwa kwa muda, walimu waweze kurejea shuleni. Jinsi ambavyo umeweza kuona hapo ama jinsi ambavyo unaendelea kuona hapo, habari hizi kutoka kwa kituo cha Citizen TV kikaweza kusema hivi: News alert. Labor Court temporarily stops Kuppet's nationwide teachers strike pending determination of a case filed by Teachers Service Commission, mention set for September 5th. Unaona, baadhi ya walimu sio wasimamizi wao. Unajua walimu wako na wasimamizi wao wa chama cha KUPPET, wao hawajaweza kuzungumza, lakini wale ambao wameweza kuzungumza ni walimu ambao wamesema kwamba hakuna kurudi shuleni mpaka waweze kuona pesa zimeweza kuongezwa. Serikali badala ya kuweza kushughulikia masuala ya walimu wawaongeze hela ambazo wanahitaji, serikali imeweza kukimbia mahakamani ili kusimamisha mgomo wa walimu. Ladies and gentlemen, serikali ilikuwa na muda wa kuweza kusimamisha mgomo wa walimu tangia kitambo, because hawa walimu waliweza kutoa ilani wiki mbili ambazo zimeweza kupita kwamba kuanzia tarehe 26 Jumatatu mwezi wa 8 watakuwa wanaandamana muhula wa tatu. Sasa hivi ndio serikali inakimbia mahakamani kuenda kusimamisha mgomo wa walimu, huku serikali ikiwa na nia kwamba walimu warudi shuleni, kesi ikiendelea kuzungumziwa. Wacha niweze kukuuliza hivi wapenzi watazamaji, serikali hii ya Bwana Ruto ndiyo imekuwa ikipuuza maamuzi kutoka mahakamani, kama vile mahakama inaamuru kwamba housing deduction levy is unconstitutional, but William Ruto anasema kwamba liwe liwalo, lazima Wakenya wataweza kutozwa pesa za kujenga nyumba za bei nafuu kila mwezi. Sasa William Ruto yeye hafuati maamuzi kutoka mahakamani, anataka walimu waweze kufuata maamuzi kutoka mahakamani. Who does that?
Kama unataka mtoto aweze kufuata sheria za nyumbani, muonyeshe njia bora. Kama rais anataka wananchi waweze kufuata sheria, yeye peke yake anapaswa kuweza kuongoza kama mfano. The same same court, the start of this 2024, declared that those teachers who are internship, they are unconstitutional, meaning they should be permanently employed. But the Teachers Service Commission refused to hear that. Mahakama iliweza kuamuru kwamba walimu ambao wanaajiriwa wanalipwa kwa mwezi shilingi 17,000 ambao wameweza kuajiriwa kwa kibarua cha mwaka mmoja ni haramu na katiba. Mahakama ikaweza kuamuru kwamba waajiriwe mara moja kwa kibarua cha kudumu. But serikali ikasema kwamba haina pesa za kuweza kuajiri walimu. So serikali iliweza kupuuza maamuzi ya mahakama, lakini sasa hivi wanataka walimu waweze kufuata maamuzi ya mahakama. I'm not advocating that teachers should strike, but I'm advocating that the government should listen to demands of the teachers. Hata walimu wako na familia za kushughulikia. Yes, walimu wako na shughuli za kushughulikia. Walimu hawa katika maamuzi ambayo yameweza kutolewa, walimu hawa wanataka serikali iweze kufanya hivi. Their list of demands include number 1, implementation of second phase of 2021-2025 collective bargaining agreement, the promotions of teachers and absorption of junior secondary school teachers, teachers on permanent basis, and the reinstatement of their medical cover. Walimu wanasema hivi, hawarudi shuleni. Number 1, wanataka serikali iweze kuanzisha rasmi CBA ya 2021-2025 ambayo ilikuwa inasema kwamba walimu waongezwe kiasi fulani cha hela. Number 2, walimu ambao wameweza kuongeza masomo waweze kupandishwa cheo. Number 3, wanasema kwamba promotions of teachers, hicho ambacho nimeweza kuambia, waweze kuajiri walimu wa junior secondary school pamoja na medical cover, bima ya afya iweze kurejeshwa kwa walimu. Bima ya afya iliweza kuondolewa kwa walimu na kwa wanafunzi, wanaomba kwamba iweze kurejeshwa. Serikali imekataa kufanya hilo, wamekimbia mahakamani kuwalazimisha walimu warudi shuleni. Sasa utalazimishaje mwalimu arudi shuleni? What about walimu watarudi shuleni waende wakae wasifunze, utawafanyia nini? Waseme okay, tutaketi mpaka siku ambayo mahakama itakuwa inaamuru kwamba tulipwe pesa. Eh? Hapa nchini naona kuna pesa ambazo Rais Ruto anatumia kuweza kuongana ili serikali yake ipendwe. Pesa zingine zinaibwa kutoka kwa serikali yake. Why can't he use those monies aweze kuajiri walimu, aweze kuongeza walimu mishahara yao, aweze kurudisha bima ya walimu ili walimu waweze kurudi shuleni wafunze wanafunzi? I'm just advocating to William Ruto's administration that they should find a long-lasting solution so that our students can go back to class. Huu ni muhula wa tatu wa kufunga mwaka. Muhula huu wa tatu uko na shughuli nyingi, kuna mitihani ya kitaifa ya kufunga mwaka. Huu ndio wakati ambao walimu wanafaa kuwa shuleni, wadurusu na wanafunzi, wanafunzi wamalizie malizie masomo kabla ya kuweza kufanya mitihani ya kitaifa. So serikali ya Bwana Ruto inapaswa kuweza kuacha sarakasi. Wako na pesa za kuweza kuajiri ghost workers. Wako na pesa za kuweza kuiba kutoka kwa serikali. Wako na pesa za kuweza kujenga nyumba za bei nafuu.
Wako na pesa za kuweza kumisuse kutangatanga kote nchini. Wacha atumie hizo pesa, awalipe walimu, awaongeze walimu nyongeza ya mishahara, aweze kuwapandisha walimu vyeo, awarudishie bima ya afya ili walimu waweze kurudi shuleni. What is your take on that, ladies and gentlemen? Wewe unapendekeza eti kwamba walimu waweze kusikiliza mahakama, mahakama ambayo serikali haijawahi sikiliza ikiamuru? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali walimu na serikali, pata suluhu, wanafunzi waweze kurudi shuleni, wapate masomo, kwa sababu masomo ndiyo ufunguo wa kesho. God bless you. See you in the next video. Please continue subscribing. This is Mr. Eagle Ezra.